Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallama. Salatan tukhrijuni biha min dhulmatil wahmi wa tukrimuni binuril fahmi wa tulihu li ma ashkala ta'ufihim innaka ta'lam wa la na'lam wa anta allamul ghuyub. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lim wa tadhakura wa tadhkiri wan nafa wal intifa' wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal bi barakati nabiyyina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wa sallama wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa natawassal bi barakati maladhina wa shaykhina al-allama al-Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, nafana Allahu bihima amin. Tunaendelea na ilmu ya fiqhi, Kitabu Fat-Hul Karib. Faslun, hii ni faslu fi ahkami nafakatil aqaribi, ndo hapo Hii ni faslu katika kuelezea hukumu cha chakula cha ndugu wa karibu. Faslun fi ahkami, hii ni faslu katika kuelezea hukumu za nafakatil aqaribi, chakula cha watu wa karibu, ndugu wa karibu. Wa fi baadhi nusakhil matni, na katika baadhi ya nusakha za mati, yani chapa za kitabu, umeelewa? Taakhiru hadha alfasl, kuna kucheleweshwa faslu hii anladhi baadahu, kuliko hiyo inayokuja baada yake. Mama imeanza faslu alhadana alafu ndio ikaja hii. Wanafakatu, na hicho chakula, maghudhatun min alinfaq, kimechukuliwa kutoka kwenye masdari yake infaq, kuposha, kulisha. Wa huwa alikhraju, nako ni kutoa. Wala yustamalu, wala uko kutoa hakutumiwi, illa fil khair, ndiyo ila katika khairi. Kwa hiyo hii infaq kama umetoa katika masia, si kwamba ni infaki, utajijua wewe mwenyewe umehonga, sijui umefanyaje, lakini sio infaq wanaoitaka wenyewe, umeelewa? Watu wa kisheria, infaq ni ile katika kheri tu ndio infaq. Sio kampa msichanao nyumba mwenyewe ukaona pia ni infaq, huna lolote zaidi, kila ikikaliwa kila siku wapata dhambi, mwanaelewa? Lakini kutoa katika masia, kila masia yale yakitumika yakileta manufaa, wewe wapata dhambi. Hata msikiti ukiujenga kwa pesa ya haramu, umeuza tembo huko mpaka ukapata hela za kujenga msikiti, ule msikiti ukiujenga, basi mama watu wakiswali, umeelewa? Wale watu wapata thawabu zao, maana hawajui ilikuwaje. Lakini wewe sasa thawabu zile zageuka kuwa ni dhambi. Si umejenga msikiti ukaona ndo nitapona, umeelewa? Huna cha kupona. Mali ya haramu dawa yake ni kuichoma sasa yote, ubaki vile vile muflis kabisa, uanze upya. Tuelewana? Lakini haya, walinafakati asbabun, na kuna kuposha sababu. Walinafakati, kuna uko kuposha au kina hicho chakula, asbabun, sababu. Thalathatun, tena sababu zenyewe ni tatu. Alqarabatu, kwanza ni ukaribu, ni mzazi wako, ni mwanao, ni ndugu yako. Wa milkul yamin, na milki ya yamini, wamiliki kama mtumwa wako. Wazaujia, na uke, umemuoa, kama umemuoa pale pale ni wajibu umlishe. Lakini kuna bwana mmoja sitamtaja jina, eti kamuoa mkewe kaka naye miaka chungu nzima, mpaka wamesinyanwa sasa. Mume adaiwa talaka, asema namdai hela zangu za matumizi pale wakati ni mke wangu. Hii ni akili kweli? Mkeo umlishe umvishe, imefikia basi mwataka mwachane, wamdai hela zako za matumizi. Maneno gani haya? Mtoto wa Kiislamu kabisa, jahili kiasi hicho, atokapi namna hiyo? Basi wapo watu wapumbavu namna hiyo. Mungu atunusuru. Tuelewana? Lakini wadhakara almusannifu asababu alawwal, akataja musannifu sababu ya kwanza, fi kaulihi wa nafakatul amudaini, na chakula cha nguzo mbili, amudaini au umudaini, Min ahli, miongoni mwa ahli, wajibatun, chakula hiki ni wajibu. Kwa nini? Lilwalidaini, kwa wazazi wawili, walmauludin. Umeelewa? Maana lilwalidina, ukasema walidina, wazazi. Hakuna wazazi zaidi ya wawili, umeelewa? Wazazi ni wawili tu, walidaini. Sawa jamani, eh? Sasa kama utaja walidin, wazazi, iwe ni jamu, inaleta tabu kidogo, umeelewa? Walmauludin, na watoto. Watoto ni wengi kueleza, kwa watatu, sita, nane. Dhukuran kanu au inatha, ni waume walikuwa hao watoto au wanawake, eh? Ittafaku, wamewafikiana, fi dini, katika dini ya Kiislamu, au ikhtalafu fihi, au wametofautiana katika dini, lakini ni wajibatun, ni wajibu chakula ala auladihim, juu ya watoto wao. Twaelewana? Lakini nyinyi wazazi, kama na watoto wenu mna dini moja au mna dini tofauti, unaelewa, mna wajibu watoto wenu kuwasaidia. Na nyinyi wazazi nao, hata kama mna dini tofauti, watoto wana wajibu wa kuwasaidia wazazi wao. Tumeelewana? Lakini hii ya swala ya kutofautiana dini isije ikakutisha. Mungu atunusuru, Mungu atuhifadhie wazazi wetu na watoto wetu. Inaweza ikatokea mtihani kama huo, umeelewa? Lakini usije ukasusa baba yako usimpe chakula eti kwa sababu ameritadi. Hawatakiwa umlishe kama kawaida. Wasahibuhuma fi dunya maarufa, umeelewa? Shati umwangalie ni baba yako. Halafu swala mtofautiana dini, mtatofautiana katika itikadi za dini na tuana ibadati. Akikwambia tuende kanisani, mzee wewe nenda tu, mi kule sendi, kule hakunifai. Tumeelewana? Lakini sio tena babangu. Mfano, maskini Mwenyezi Mungu atunusuru. Kuna watu inatokea, wanawake ni watu dhaifu, ni watu ambao wana vitimbi, ina kaida kuna adhim, umeelewa? Mtu anaweza kuwa mama yake mzazi roba anafanya mambo ambayo si mazuri, akaa na mvulana labda. Maana mwanamke alio salama ni yule aliyokufa. Sio kumwona mamako ni mtu mzima hawezi fanya hivyo, afanya saa yoyote, ukalia paka ukafa, na ikawa naye huyo kijana bodaboda haelewi chochote, umeelewa? Mungu atunusuru, atuhifadhie wazazi wetu, umeelewa? Sasa vitu kama hivi, watoto wa siku hizi, mtu anaamua kumtenga yeye mama yake kwa sababu anakosa hilo, au mtu kumtenga dada yake kwa sababu anakosa hilo. Hii sio sawa kisheria, umeelewa? Mnasihi, mkanye, mwelekeze, lakini una haki ya kumnyima chakula, ya kumtumwamkia. Dhambi zitarudi kwako wewe, ndio unayekosea sasa, maana wamkosea mamako. Tumeelewana? Lakini ndio pale mimi wanawaambia watu sana, tuweni waangalifu. Mtu anaweza kalalamika, mama bwana kwa kupenda hela. Si ushukuru mama yako apenda hela na una hela za kumpa. Je, apenda waume? Utamtafutia umpe? Wanaelewa? Lakini ni makosa makubwa. Mtu anaweza kutamka mama apenda hela, wewe una akili kweli? Tabu aliyoipata mama huyu kukuweka wewe tumboni miezi 9, wewe waiweza kweli? Ateme maji mate, hali vizuri, jitumbo limekwenda mbele kule, mwenyewe yuko nyuma, hatembei vizuri, tabu chungu nzima. Wewe mumeo ampendaye pia hana tabasamu naye, kwa sababu yeye uko ndani watokota tu, watokota wala uivi, alafu wajaiva, maneno ni hayo. Alhamdulillah, Mungu atunusuru na vizazi vyetu. Haya, twendeni. Fa amal walidun, ama wazazi, wa in alau, wajapo kwenda juu, wazazi, mababu, mabibi, fatajibu nafakatuhum, kitapasa chakula chao, bisharitwaini, kwa sharti mbili, alfaqru wa zamana, ufakiri na uwete. Fatajibu nafakatuhum, kitapasa chakula chao, wazazi wako lazima uwasaidie, umeelewa? Bisharitaini, kwa sharti mbili, alfaqru, kutokana na ufakiri, wa zamana, na uwete. Tumeelewana? Vitu ambavyo kwa zama hizi vimebwereza, wazazi wetu wote ni mafakiri. Sasa kama umsaidie, asaidiwe na nani? Kama wewe umwangalie, aangaliwe na nani?
Kama wewe umstiri, astiriwe na nani? Wewe una huyo bebi wako, anachokitaka utafanya haraka haraka. Ukapigiwa simu tu wala hujaambiwa chochote. Bebi una shida gani bebi? Bebi niambie. Kama umepigiwa simu na nani vile, lakini si mama yako. Ukiona si mama yako tu anaanza tena. Yaani bi mkubwa ana tabu. Juzi tu nimemtumia 10,000. Umeona? Juzi tu, ama juzi tu. 10,000 wewe. Ndio ndongo kiasi hicho huwezi pokea simu ya mama yako shilingi 10,000. Ah, haya bwana, twendeni. Tuelewana lakini eh? Kwa itapasa chakula chao bisharitwaini alfaqru wa zamana, ufakiri na uwete. Sawa, lahum wana wao, wa huwa adamu kudratihim, nao ni kukosekana uweza wao, ala malin au kasibi, juu ya mali au chumo. Hawa lazima wasaidiwe, ndio maana ufakiri. Wa zamana au alfakiru, wa zamanatu au alfakiru, na uwete au ufakiri. Waljunun, na wenda wazimu eh? Wa zamanatu hiya masdaru zaminar rajul, amekuwa kiwete mtu. Sawa, amekuwa kiwete mtu. Zamana tani kuwa kiwete. Idha haswala lahu afa, litakalompatikia yeye afa lolote, nyonga imepinda, vidole vimekatika, basi katika kwenye treni kaungua, kakatika na bomu la samaki, tayari maskini kiwete. Vyote viwezekana. Mungu atunusuru, Mungu atuhifadhi. Fa in kadaru ala malin au kasibi lam tajibu nafakatuhum, wakiweza wenyewe juu ya mali au kasbin au chumo, lam tajibu nafakatuhum, haipasi tena kuwapa chakula. Sasa baba ni tajiri, nakupaje chakula na una uwezo wako wewe, ndio unipe mimi. Sawa. Wa amal mauludun, ama watoto nao, wa insafalu, wajapo kwenda chini watoto na wajukuu zao, fatajibu nafakatuhum, nao kutapasa kuwapa chakula chao. Alal mawalidi, ule wajibu unapasa juu ya wazazi wao. Alal mawalidi, juu ya nini? Wazazi wao. Sawa. Bithalathati sharait eh? Mawalidi na watoto kwanza, si ndio? Fatajibu alal mawalidin, kutatopasa juu ya watoto. Sawa. Bithalathati sharait, aduha alfaqru wasighar, watoto ni mafakiri, watoto ni wadogo. Sawa. Falghaniyul kabir, mtoto aliyetajiri kisha mkubwa, la tajibu nafakatuhu, akipasi chakula chake, alishwani na mwenyewe anakande chungu zima kwa nyumbani kwake, yeye na bebi wake. Tuelewana? Lakini au alfaqru wa zamana, au fakiri na uwete. Falghaniyul kawiyu, tajiri mwenye nguvu mwenye uweza, la tajibu nafakatuhu, akupasi kuposhwa kwake eh? Au alfakiru waljunun, au fakiri na wazimu. Falghaniyul akilu, tajiri mwenye akili, la tajibu nafakatuhu, naye akupasi chakula chake. Au alfakiru waljunun, au yule mtoto ana ufakiri na pia ana wazimu. Falghaniyul akilu, basi tajiri mwenye akili, la tajibu nafakatuhu, hakupasi mtoto huyu kupewa nini? Chakula. Wadhakara almusanifu sababu thani, ametaja musanifu asababa thani, sababu ya pili, fi kaulihi wa nafakatu raqiqi, na chakula cha mtumwa, walbahaimi, na mnyama, wajibatu, nacho ni wajibu. Una ng'ombe, kazi yako mkumtoa maziwa tu, lakini utaki kumpa majani, atazaaje hayo maziwa? Atatoaje? Faman malaka raqiqa, mwenye kummiliki mtumwa, abdan au ama, awe ni mtumwa wa kiume au amatan, au mtumwa wa kike, au mudabbara, au ule mwenye kungojezwa, au umma waladi, au ummu waladi, au bahima, au mnyama, wajaba alaihi nafakatuhu, kinapasa juu yake yule mwenye kulea, yule mwenye kumiliki, nafakatuhu ni wajibu chakula cha kumpa mnyama yule au mtumwa yule eh? Fayut'imu rakikuhu, atamlisha. Fayut'im rakikahu, atamlisha mtumwa wake, min ghalibi kuti ahli albalad, kutokana na chakula kilichozidi utamu, kinachopendwa mno, ghalib au cha kawaida katika chakula cha mji. Watu wa mji huo kawaida yao ni mpunga, mpe mpunga. Wa min ghalibi udumihim, na ghalibu ya kitoweo chao kilichozoeleka. Tanga watu ni chafi na changu, katafute chafi na changu. Ni Singida ni nyama, katafute ng'ombe.
Sawa jamani. Bikadiri likifaya, kwa kiasi ya tosha. Bikadiri likifaya, kwa kiasi ya kutosha. Wayaksuhu, na atamvisha, min ghalibi kiswatihim, kutokana na kivazi kilichozoeleka au kilichozidi uzuri pale mjini kwao. Wala akfi kiswati rakikihi, wala itoshi katika kivazi cha mtumwa wake, sitrul aurati faqat, eti kustiri uchi tu vikesha. Bado avaye apendeze. Tuelewana? So enda mtafutia jishuka tu la Kimasai ile ambaye ajifunge tu bwana, kisa ni mfanyakazi, utapata dhambi shekhe. Wala yukallafuna min al-amali ma la yutikun, wala hawatowakalifisha katika kazi ambazo hawaziwezi hao watumwa, hata wake pia. Mtu amoa mke lakini kwa ajili amweke shamba, asimamie shamba tu, mwapata dhambi. Mke hawezi kuolewa kwa kazi jamani. Mke aolewa akajipambe, apendeze, afurahishe roho. Wenda mweka shamba alime tu bwana. Ujeuri kiasi gani huo? Tena asema sasa, yepata msichana mmoja hapa nikamwacha kwenye ile shamba langu akaliangalia. Hebu angalia, una akili kweli? Muislamu kweli wewe? Tuelewana lakini. Fa idha stamala almaliku, atakapotumia maliki yule mwenye kumiliki, rakikahu, akitaka kumtumia mtumwa wake naharan, akitaka kumtumia mchana, arahahu laila, atampumzisha usiku. Sawa. Wa aksuhu, na kama atamtumia usiku roba ni mlinzi, basi mchana ampumzishe. Hakuna kufanya kazi 24 hours, hakuna hivyo jamani, sio sawa. Wayuruhu swaifan waktal kailula, ampuzishe wakati wa kusi ule wakati wa kailula, apate kulala kijidogo, sio mdundo moja kwa moja, hakuna kupumzika. Wewe ndio unavyoishi hivyo wewe. Wala yukallifu dabatahu aidha, wala simkalifishe mnyama wake vile vile, ma la tutiku hamluhu, kitu ambacho huyu mnyama la tutiku hamlahu, basi hakiwezi huyu mnyama kukibeba hicho kitu. La tutiku, hakiwezi adaba tundo faili hamlahu, kukibeba hicho nini, hicho kitu au huo mzigo. Kama una punda wako wa kazi, basi ikifikia ni kubeba, msaidie, so umwachie tu moja kwa moja. Sio Uislamu, sio sawa. Una mtumwa wako abeba hayo maguduria ya mafuta taa, umpelekee wapi? Msaidie basi. Wadhakara almusannifu asababa thalith, akataja musannifu sababu ya tatu fi kaulihi wanafakatu zauja almumkina min nafsiha, na chakula cha mwanamke almumkina, aliyejimakinisha, mtoto watu amejitoa roho yake kwa ajili yako wewe. Almumkinati min nafsi, aliyejimakinisha nafsi yake, nafsi yake kaitoa kwa ajili yako wewe. Wajibatun, ni wajibu umlishe, mlishe mavyakula, anenepe, atindiwaye huyu, afanye hiyo shughuli kwa utulivu, kwa utaratibu. Sawa. Wajibatun ala zauji, ni wajibu juu ya mume mke huyu kumwangalia, kumlisha, kumtengeneza. Kuna vijora siku hizi vya Kisomali, vya Kihindi, vyote uvinunue. Tumeelewana? Lakini apendeze, sio huku wamwachana nongo, ukifika kwenye daladala umeona vijora vya Kipemba vimevaliwa, waanza kubabaika. Hata yule wako pia kule aweza akakaa mzuri kuliko hawa kwenye daladala. Mtengeneze, ni matengenezo. Tumeelewana? Lakini mashehe, fanyeni hivyo jamani, sio ubakhili tu, kazi nkununua vitabu tu. Na wale wanangu nao mwanulie mabaibui. Sawa jamani. Wala makhtalafat nafakatu zauja, zamani vilivyotofautiana vyakula vya mke, bisababi hali zauji, kwa sababu ya hali ya mume. Bayana almusanifu dhalika, ameleka wazi musanifu hilo. Wala makhtalafat nafakatu zaujati, zamani vilivyotofautiana vile vyakula vya mke, bisababi hali zauji, kwa sababu ya hali ya mume. Bayana almusanifu dhalika, ametuwekea wazi musanifu hilo, fi kaulihi wa hiya muqaddara, chakula hicho ni chenye kuwezwa. Mwanaelewa lakini eh?
Wa fi baadhi nusakh in kana zawju musira, ikiwa mume ni mkwasi anauweza, wayutabaru yasaruhu, utazingatiwa ukwasi wake huo uweza wake, yutabaru bitului fajiri kulla yaumi, kwa kuchimbuka alfajiri kila siku. Si kwamba ule utajiri utaangaliwa juzi sijui kesho kutwa. Alfajiri kuchimbuka tu, mfukoni una shilingi ngapi? Amina 100,000, wewe tajiri wewe. Tule magimbi na nyama hapa nyumbani, tule mkono wa tembo na pronzi hapa nyumbani, wewe unazo hela. Tuelewana? Umeamka alfajiri una shilingi 5,000. Wewe sie tupige ugali na kauzu. Umeelewa? Ndio kitakachoangaliwa. Sio kwamba jana juzi, hayo mengine hayo. Tumeelewana lakini huu utajiri wetu Kiislamu tuangalia hivi alfajiri kukicha, huyu mume ni nani? Umeelewa? Ni kibopa au ni tuelewana lakini Kwa hiyo inkana zauji musir famudani, ni vibaba viwili, min tuami wajibani alayhi, sawa jamani, vya chakula vilivyowajibu juu yake, kula yaumin, kila siku, ma lailatihi almutaakhirat anhu, pamoja na usiku wake uliochelea. Ampe lizaujatihi muslima, ampe mkewe Muislamu, muslimatan kanat au dhimia, hurratan kanat au rakika, alikuwa ni hur au ni rakiki. Sawa jamani Ampe mkewe. Tuelewana? Famudani ni vibaba viwili kwa mume mwenye uweza, wajibani vilivyowajibu ale juu ya mume, vinapasa kwake kula yaumi, avitoe kila siku, ma lailatihi almutaakhirat anhu, pamoja na usiku wake unaochelea. Maana ukila huu mchana, usiku si ule pale uko karibu, pia nao uandae kabisa, umeelewa? Usije ukauacha, uandae kabisa. Usiku ni mkono wa tembo na pronzi. Ase tumejipiga basmat, usiku tupiga mkono wa tembo. Sisi tujifinika shuka, alhamdulillah. Tumeelewana lakini? Aha. Lizaujati, ampe mkewe muslimatan kanat au dhimia, mke wake Muislamu alikuwa au mkewe dhimia. Sawa. Hurratan kanat au raqiqa, alikuwa mwanamke huyu ni muungwana au ni mtumwa. Walmudani, na hivyo vibaba wili, min khalibi kutiha, ni kutokana ya kawaida au mazoea ya chakula chake huyu mwanamke hapo kwao, hapo mjini alipo. Ghalibu ya chakula nini? Ghalibu yetu sisi ni basmati, utaitafuta basmati kama uweza unao. Ghalibu yetu sisi ni ugali, utafute ugali mweupe, umeelewa? Walmuradu ghalibu kuti albalad, na makusudio ya ghalibu kuti albaladi min hintwatin, ni miongoni mwa ngano, au shairin, au ngano mbaya, au ghairihima, au visokuwa hivyo Hata al-aqtwa, mpaka unga wa maziwa, fi ahli badia, kwa watu wa mashamba, yaktatuna huu pia wenyewe wanaofanya chakula haya unga wa maziwa. Tumeelewana hapo zamani si kwa ugandisha vipi, lakini siku hizi nafikiri mwaujua unaotoka Holland ule Wajibu lizaujati, na kutapasa kwa mwanamke naye apewe minal udum, kitoweo, sio uono tu kila siku, walikiswatu, na kivazi, maajarati bihi la ada, kiasi ambayo imepita kwa katika kita hicho ada. Sawa. Wajibu lizauja, kuna pasa kupewa mke minal udumi, kitoweo, walikiswati, na kivazi, vijora vya Msomali, umeelewa, vya Muhindi, vya Mdigo, vya nani, tuelewana. Maajarati bihi la ada, kiasi ambacho inapita ada, watu wavaa hivyo. Sio mkeo watu wavaa Msomali, wenda mtafutia sijui ni mbamba kofi. Usifanye hivyo, utamnyongesha. Fi kulli minhuma, katika vyote hivyo vivazi na katika nini vitoweo. Sawa. Fainjarat aadatul baladi fil udumi bizaiti, labda ikipita ada katika mji katika kitoweo bizaiti, watu wala na mafuta, kuna wengine mafuta ndiyo mchuzi, wa shairaj wa shiraj au shairaj, na hiyo shairaj, wa jubni, na chizi, wa nahwiha, basi ittabaat al'adat fi dhalika. Sawa. Au ittabaat, ndio hiyo ittabaat al'ada, ada itafuata fi dhalika, katika hilo, au atafuata yule bwana ada katika hilo.
Sasa utaangalia kama ada watu ni kula uono, watu wa Sahare, haya na wenda kapige kelele huko Sahare, njoo na kapu yako ya uono. Lakini si kweli kama watu wa Sahare eti ada yao ni uono, vijingisi vilivyokuja tele kule. Sengine si waume tu, wazua tu. Fa ilam yakun fil walad udum ghalib, kusipopatikana katika mji ghalibu ya kitoweo, kila mmoja ajililia tu, hakuna ghalibu, hakuna mapenzi ya kitu kimoja. Fayajibu laiq annas fihi min aludum, ndio hapo au nimeruka. Fayajibu laiqul hali zauji, kutapasa kile ambacho ni allaiku, ni chenye kufanana bihali zauji, na hali ya mume. Mume huyu aweza nini? Mtu ndo hapo kaamka ana shilingi 5,000, huyu akanunua uono tu tupike ugali, umeelewa? Huyu kaamka na shilingi 10,000, ajikaze kaze tupate dagaa ya msumari, sio dagaa ya damu. Upo. Huu kaamka na 20,000, ende bucha akatafute nusu kilo ya nyama. Tunakwenda kiada, tutaangalia ile hali ya mume, Sawa jamani. Wayakhtalifu al-udum, vinatofautiana vitoweo, biikhtilafi al-fusul, pia kwa kuhitalifiana vile vipindi. Kama kwetu Tanga kuna kipindi cha kaskazi, kipindi cha kusi, kipindi hiki madome yapatikana, lete madome nyumbani tujipige. Kipindi hiki madome hayapatikani, ni uono mtupu. Haya bwana, lete uono tupate kambaku. Umeelewa? Tunakwenda Fajibu fi kulli fasli, itapasa katika kila kipindi, majarat bihi adatu nasi, vile ambavyo hupita kwayo ada ya watu, fihi minal udumi, katika kitoweo. Tuelewana? Wajibu, darasa ndefu kidogo, tunabidi tuende spidi kidogo. Wajibu lizaujati aidha lahmun yaliku bihali zaujiha, inapasa pia mwanamke apate nyama, nyama iliyolingana na hali ya mumewe, sio kila siku vijidagaa tu. Umeelewa vizuri? Ujitahidi saa nyingine ukatafute nyama steki kama ile aliyoikula Mwalimu Abedi Ororo ile, sio alipata nyama ya goti ile, sio nyama wapi. Umeelewa? Ukatafute jinyama la maana umletee yule mama hale. Saa nyingine wapata harama kwenda kununua cream, kumbe angekula nyama ya steki ule uso nao ungekuwa kama steki vile mzuri, lakini unanunua cream la shilingi 17,000. Umeelewa? Kwa kutojua, ungemlisha nyama ya steki ule uso ungekuwa zaidi ya krimu. Hivi vyakula vinatengeneza mili pia. Umeelewa? Umekazana tu wewe. Pengine wala utoi hiyo ya krimu pia, enda omba kwa wajombaze pia. Mungu waume sisi. Haya. Wa injarati adatul baladi, na ikipita ada ya mji fil kiswati, katika kivazi, mithlu zauji, mfano wa mume, bikatani, labda roba watu wavaa katani tu mji huo, au hariri, wajaba, yapasa mume uitafute na hiyo katani. Sawa jamani. Lakini hapo tumemaliza mume mwenye uweza, tuje mume ambaye hana uweza. Twaelewana? Lakini mwenye maneno mengi tu. Wa inkana zauju musira, na ikiwa mume hana uweza, ni mkatwa kama sisi, ufundi mwingi tu, hatuna shimia. Wayutabaru insaruhu, utazingatiwa uo ukwasi nini, ukatwa wake, umaskini wake, bitului fajiri kulli yaumi, kuchimuka alfajiri ya kila siku. Kumekucha mke wangu, waanza hapo kitandani, wallahi sijui tufanyaje leo, hali ni mbaya. Hey, ya Rabbi tuondolee matatizo haya. Huu maskini huu. Ewa. Falwajibu alayhi lizaujatihi, kilichowajibu kumpa mkewe mudu tuami, kibaba kimoja tu, kaminyani upate hicho nusu na robo tu cha ubwabwa chatosha. Min ghalibi kuti albaladi, inaotokana na ghalibu ya chakula cha mji. Kula yaumin, kila siku, ma lailatihi almutaakhirata anhu, pamoja na usiku wake wenye kuchelea. Wama yaatadamu bihi almusirun, na kile ambacho wanafanya kitoweo kwacho almusiruna, wakatwa mfano wake. Mima jarat bihi adatuhum min aludumi, katika ambacho imepita ada yao, meelewa, katika mji huo, min aludumi, katika kitoweo. Wayaksunahu, na wanavaa hicho, mima jarat bihi adatuhu min alkiswa, miongoni mwa ambavyo na vimepita ada yao katika kivazi. Tumeelewana? Kuna kila miji ina staili zao. Wanawake wa Tanga wamezoea kuvaa mabaibui. Umeelewa? Utafute mabaibui, sio Kule kwetu Mbeya hakuna mambo haya, unavaa vitenge vyako tu na kwenda zako. Hapa ni Tanga, sio Mbeya bwana. Wewe vipi wewe? Hii ni Tanga, sio Mbeya. Hebu kumbuka Abedi mwana, mambo gani? Umemuoa mwanamkwasi kwao Tanga, halafu tuletea habari za Mbeya? Si Mbeya bwana, hapa ni Tanga. Katafute baibui la 200,000 avae huyo. Si unataka Tanga? Kama unataka vitenge nenda Mbeya. Tatizo liko wapi? Panda Tahamudi, si inaitwa nini, ukaenda zako. Inkana zauju mutawasita, ikiwa mume mutawasito ni mkatikati, ni wale ambao maskini maisha yao yako katikati, umeelewa? Leo kapata kesho kakosa, mfano wake mnaujua eh? Wayutabaru tawasutuhu, utazingatiwa uo ukwasi wake, uo ukatikati wake, bitului fajiri kulli yaumi ma lailatihi almutaakhirati anhu. Sawa, asema famudun, atatoa kibaba kimoja. Falwajibu alaihi lizaujatihi, kilichowajibu juu ya mume lizaujatihi, kumpa mkewe, mudu wa nisfu, ni kibaba kimoja na nusu eh? Min tuami ghalibi kuti lbaladi, kutokana na chakula ambacho ni ghalib ya chakula cha ule mji. Sawa. Wajibu laha min aludumi alwasatu, na kitoweo pia kiwe cha kati na kati, angalau vijisamaki vikubwa kubwa vile. Wa min alkiswati alwasati. Sawa. Wawa ma baina ma, ni kati ya kile ambacho yajibu ala almusiri walmusiri. Tukitafuta hiyo tawasuti, tutaangalia kwa mwenye uweza na asiyekuwa na uweza, hapa katikati, hapa ndio tawasuti eh? Wajibu ala zauji, na kuna pasa juu ya mume tamliku, ndio eh? Kummilikisha zaujatihi, mke wake, atuam, chakula, hubban, tumbatumba. Wajibu ala zauji, kutalazimu kwa mwanamume tamlik, kummilikisha zaujatihi, maana tamliku ni masdari, atuam, chakula, habban, tumbatumba. Wa alaihi twanuhu, na ni wajibu kwa mwanamume kukiponda. Ile habari kuwa wanawake ndio wanaofunda makopa ni makosa, si kazi yao. Ila watoto watu, mtu mwanamke ana kifua kigumu kimetoka mbele kama jambazi, si sawa, mwaonea. Watakiwa mfunde wenyewe kina Abedi, yeye akakupikie kusaidia kupika, maelewa. Lakini kufunda, kazi ya kufunda ni yako wewe. Wahubzuhu, na kama ni mikate pia utengeneze wewe. Huyo mtoto watu mmemnunulia jipishori la Azam poa hapo, kila siku mkukanda maandazi tu, kanda wewe mwenyewe. Twaelewana? Lakini simtie tabu. Mikono mwanamke takiwa iwe laini, lakini mikono imekuwa ni migumu kama mbao vile, akaraza karaza kikusha mkono, au utaona raha saa ngapi? Wajibu laha, kuna pasa aekewe huu mwanamke alatu akili wa shurubin wa tabikhin, aekewe mwanamke vyombo vya kulilia, vya kunyiwa na vya kupikia. Mwanamke aekewe yote apate kupambika vizuri, ndio maana yake, yatakiwa yote afanyiwe haya. Tumeelewana? Lakini wajibu laha, na kuna pasa mwanamke apate maskan, nyumba nzuri, yaliku biha, analingana nayo nyumba ile, adatan, kwa ada. Lakini mke akaa nyumba ina vijishimo shimo kila saa jukwaa, mwanangu akaanguka akavunja meno, anambia watisha. Watisha vipi sasa? Na ni wewe ulioshindwa kuweka simenti, ni wewe ulioshindwa kuweka tiles. Mungu tupe uweza na sisi tufanye, twatamani hivyo eh? Wa inkanati, na ikiwa huyo mwanamke miman, ni miongoni mwa wanawake ambao yuhudamu, utumikiwa, mithluha, mfano wake yeye, fa alaihi ay fa ala zauju ihdamuha, inajuzu mwanamme naye amtumikie, amwekee mfanyakazi. Umemuoa mtoto wa watu, tokea uko kwao ilikuwa hafagii. Kuna dada wa kufagia, kuna dada wa kupiga pasi, kuna dada wa kupika hapo nyumbani kwao. Wenda oa ambao wapeleka posa umume, wenda oa hapo. Afika kule kwao, mke wangu bwana, mwingine lazima ujitolee bwana. Mambo ya kufuafua afanye mwenyewe.